Mama.
Hmm?
Mama.
Hamna.
Unawaza nini?
Hata hamna mwanangu. Hamna. Hamna, sote siwezi kitu. Huyu ndo mke wako?
Ndiyo, ni mke wangu mama.
Na unaishi naye?
Ya, ndio naishi naye.
Na ujauzito ni wa kwako?
Ndiyo mama. Ujauzito ni wa kwangu.
Na kwamba mama tutazungumza.
Nakuja.
Mama, maana haya ninayoyapitia ni siri ya moyo wangu, maana hata kama naumia ni mimi na moyo wangu.
Di mwanangu.
Mama.
Yule mwanamke sio sahihi kwako.
Una akili timamu kweli? Umeamka, umejua dera liko wapi, ukachukua, ukaenda kuoga, ukavaa, si ndio? Umejua mafuta yako wapi, ukapaka. Nywele ufanye vipi, ukaseti vizuri, lakini godoro lilo likojelea ndani umeliacha kama lilivyo, mashuka yote yananuka kama vile kumekufa panya humo ndani. Hivi una akili timamu wewe? Mbona unapenda mimi niongee? Unapenda ninavyopiga kelele, si ndio?
Mume wangu, mbona unapenda kunizalilisha? Unajua mimi ni mgonjwa, mwenyewe sio kama napenda hiari.
Maskini wewe, mke wangu. Mungu kakujalia kila kitu. Umejaliwa rangi, umejaliwa sura, lakini hapo hapo ndo shida inapoanzia. Sawa ni kikojozi, lakini pia kujitambua ujitambui.
Mama, sio sahihi kivipi? Na kama ulivyoona sasa hivi ana ujauzito yule.
Mimi nimesema sio sahihi kwako. Nisikilize mwanangu kwa makini. Mimi ndio naanza kuona jua kabla yako wewe. Pili, ni umekaa tumboni kwangu miezi 9 nikakuzaa kwa uchungu. Sasa nakwambia yule mwanamke hakufai.
Lakini mama, yule mwanamke mimi nimeishi naye kwa muda mrefu. Sasa saizi unavyoniambia sio sahihi kwangu, unakuwa unanichanganya mama. Hebu jaribu kunifafanulia.
Mimi nimesema yule mwanamke hakufai. Na pia ule ujauzito sidhani kama ni wa kwako.
Mama, wewe umeyajuaje yote hayo? Na wakati nimemleta tu leo. Na imani kabisa hujawahi kumuona sehemu yoyote ile. Sasa umeyajuaje yote hayo mamangu?
Nitafute kwa nitakwambia.
Kama moto unawaka, usiniache nikiwa peke yangu, nakuja mbele zako sasa. Siri ya moyo, siri ya moyo.
Mama, sisi tunaenda.
Haya, karibuni.
Siku nyingine mama, Mungu akijalia, tutarudi tena kusalimia.
Haya, karibu tena.
Basi nisaidie. Nikiwa chini bado naomba, nikikosa nguvu nani.
Kwa sababu haiwezekani uamke ujue maji yako wapi, lakini ukashindwa kutoa magodoro yako. Mbona unapenda mimi niongee jamani? Mbona unanichosha? Sasa nisikilize. Nisikilize tena kwa makini, sawa? Chukua ushuka, fua na lile godoro litafutie sehemu nzuri uliweke, sawa? Umenielewa vizuri? Nikiingia ndani, nikitoka hapa, nikute kila kitu kimeshakaa sawa. Jinga mmoja.
Upo kichwani mwangu, Kutoka ni ngumu, hizi hisia zangu naomba ziheshimu. Moyo wangu umekuchagua wewe, nafsi yangu haitaki kuwa mbali na wewe, basi usifanye
Nahisi huyo ndo mwanaume wa ndoto zangu sasa, ambaye nilikuwa nikimuota kwa muda mrefu. Kiukweli kauchanganya sana moyo wangu yule kaka. Najikuta nampenda sana. Natamani nimwambie ukweli, lakini naona ni mapema sana. Japokuwa sina kitu, ila nitafanya chochote kwa ajili yake. Nampenda sana. Nitashindwa kulivumilia hili. Lazima nimwambie ukweli. Ijapokuwa itakuwa ni ngumu kwa upande wangu, lakini nitamwambia.
wewe ndo akili yangu, itoshe kusema wewe ndo chaguo langu. Changamoto ni nyingi sana,
Na yeah. Najiuliza hizi shida za maisha zitaisha lini? Mana matatizo kila siku kwangu mimi, ila yote ni siri siri ya moyo wangu. Mungu natumai unaniona, basi nisaidie. Nimeshika kilio changu.
Shida nini? Maana sio kwa kushtuka huko kama vile ulikuwa yani sehemu fulani hivi imekushtua. Shida nini?
Mke wangu, hamna shida yoyote.
Amna kitu. Akati mimi nimetoka huku mpaka nafika hapa hujaniona wala hujanisikia. Mpaka nakushtua, inaonekana ulikuwa kwenye dimbwi la mawazo na kuna kitu unakiwaza.
upo kichwani mwangu, kutoka ni ngumu. Hizi hisia zangu naomba ziheshimu. Moyo wangu umekuchagua wewe, nafsi yangu haitaki kuwa mbali.
Mambo Lecho?
Poa, vipi?
Fresh, uko poa?
Mimi mzima, sijui wewe.
Mimi namshukuru Mungu niko poa. Vipi, unatoka wapi tena? Mbona upo na mifuko?
Natoka sokoni.
Ah. Basa mimi nimetoka kwenye mishemishe zangu hizi. Naona jua kali sana, rudi nyumbani kupumzika.
Aya, poa, wewe niende ukapumzike, mimi ngoja niende nyumbani.
Ah. Fresh basi baadaye.
Aya, poa.
Itoshe kusema wewe ndo chaguo langu, itoshe kusema wewe ndo akili yangu, itoshe kusema wewe ndo chaguo langu. Changamoto ni nyingi sana.
Naomba niamini mke wangu, mimi nipo sawa na sina shida yoyote ile. Nipo sawa kabisa. Sema ukiona nawaza hivi basi ujue labda kwa ajili ya kazi tu.
Saa masuala ya kazi ndio kwa unawaza hivi kweli. Alafu kuna kitu unanificha. Jana tumeenda kwa mama yako. Alafu tumefika pale masuala tumesalimiana, tumemaliza, mmeinuka, mmeenda kuongelea pembeni. Sijajua mmeongea nini, mmerudi, oh mke wangu tuondoke hivi na hivi, na nikawa nakuangalia sura yako ilivyokuwa ulibadilika. Kuna kitu mmeongea, alafu umerudi umenificha. Alafu sasa hizi hapa nakuja na kukuta una mawazo. Unaniambia masuala ya kazi. Kazi gani ukae uwaze hivyo?
Nisikilize mke wangu nikwambie. Leo liona jana pale kuswala kutoka pembeni na mama. Ni kuhusu swala mdogo wangu. Nakumbuka nishawahi kuelekeza na mdogo wangu anaumwa sana. Kwa hiyo mamangu alikuwa ananikumbusha kuhusu matibabu ya mdogo wangu.
Na akaona sio sahihi kuongelea mbele yako pale. Ndio maana alinivuta pembeni ili tuzungumze kuhusu swala matibabu ya mdogo wangu.
Mimi sio mtoto wa kusema kwa uniongopei. Endelea hivyo kunificha, ila baadaye usije ukanilaumu. Acha mvua inyeshe tuone panapovuja. Sitaki lawama kabisa, na nitachokuja kukifanya nitabadilika, utakuja kunijutia.
Kwani mama kaamua kuongea maneno kama yale? Na alikuwa anamaanisha nini kusema mwanamke yule sio sahihi? Lakini bado akasema ile mimba sio ya kwangu. Ina maana mama kuna vitu vingi anavijua kuhusu huyu mwanamke.
Nayopitia Mungu ndo shahidi, haihitaji ulele mama, inahitaji roho ya kigaidi. Basi usifanye vingi vya kuniumiza, mwanga mwingi kuliko giza. Kwako kupenda nimemaliza, na kuhitaji ni wewe, ikiwezekana na wewe pitiliza, using'ate puliza. Kwako kupenda nimemaliza, na
Je, kiukweli nimeshindwa kuzuia hisia zangu.
yangu itoshe kusema wewe ndo chaguo langu, itoshe kusema wewe ndo akili yangu.
Unamaanisha nini Lecho?
Nakupenda, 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 nakupenda.
Sea nimefall in love, sina ujanja tena. Karibu yangu mimi sina tena wa kumsogeza, na ukiwa mbali nami na wewe seka.
Najiuliza hizi shida za maisha zitaisha lini? Maana matatizo kila siku kwangu mimi, ila yote ni siri, siri, siri ya moyo wangu. Mungu natumai unaniona, basi nisaidie. Nimeshika kilio changu kama moto unawaka. Ah, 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 yeah, yeah. Mimi najua we ni mama, tumebeba maumivu. Mimi najua we ni mama, na uchungu wa mwana uzue ni mama. Maana haya ninayoyapitia ni siri ya moyo wangu, maana hata kama naumia ni mimi na moyo wangu. Wenda ni subira, wenda ni mwanga.
Je, najua toka tumefahamiana sijapata muda wa kuongea na wewe kiundani zaidi. Nilikuwa nahitaji kufahamu maisha yako.
Na.
Lakini samahani kama nitakuwa nimekukwaza. Ila hii sio kwako tu, hata kwangu pia nitakuelezea kila kitu.
Toka fariki baba na mama, maisha yetu ni maigizo.
Tumesilimishwa na mguu uendao upepo kwenye kichaka chenye miba mikali, ama kama mboni za mfiwa zenye utajiri wa machozi na wekundu wa rangi, ama kama achocheaye kuni mbichi akiwa anajua kabisa asili yake ni moshi mzito. Najua natamani kuyajua mengi sana Recho, lakini kwa upande wangu naona kama unanikumbusha mbali. Mimi naishi na dada yangu tu pale kama nilivyokuambia. Wazazi wetu walishafariki.
Wewe mwanamke, swali langu nitakao kuuliza, naomba unijibu kwa ufasaha. Nahitaji kujua kitu kimoja tu kutoka kwako. Unaweza kuniambia ni wapi unakoishi?
Mimi naishi nyumbani, ndio ninapoishi, sina sehemu nyingine ile.
Una uhakika?
Ndiyo, na uhakika kweli tena.
Nisikilize wewe mwanamke. Najua kila kitu kinachoendelea baina yako na hao wapuuzi wenzio. Usinifanye kama vile mimi bwege mtozeni. Usinifanye kama vile mimi bwege mtozeni sina akili. Mimi ni mtu mzima najielewa ujue. Huo ujauzito ni wa kwangu alafu nakwenda kuwapa wapuuzi wengine.
Na maisha yetu ndo kama haya unavyoyaona. Ile milo mitatu sisi hatuipati kwa wakati. Kuna muda tunapata mlo mmoja tu na kuna muda mwingine tunakosa kabisa. Lakini hatukati tamaa, tunamuomba Mungu kwa sababu tunaamini ipo siku kila kitu kitakuwa sawa. Sijachoka kupambana. Najaribu kumpambania dada yangu kwa kila hali, na bado nikiwa naiamini kesho yangu. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda hakuna mabadiliko yoyote. Kuna wakati labda nahisi kama Mwenyezi Mungu vile katutenga atuone, lakini kuna muda hizo imani nazitoa kwenye kichwa changu ili mradi niendelee kupambana.
Inatosha Jay. Upendo wa kweli siku zote hauchagui sehemu ya kukaa, na moyo wangu umekaa kwako. Na kuahidi Jay, nitakuwa na wewe bega kwa bega. Sitojali chochote kuhusu hali yako, maana furaha yangu ipo kwako. Nakupenda sana Jay.
Sikutegemea kama nitapata mfariji. Hakika ni mwanamke tofauti sana Recho. Sina budi kukupenda pia.
Na kupigia simu zangu upatikani. Nimekufuata mpaka kwenu. Sikupati, afu unakuja kuniambia kwamba unaishi nyumbani kwenu. Sasa nisikilize. Kuanzia sasa hivi mimi na wewe basi. Kila mmoja afate maisha yake. Na huu ujauzito sio wa kwangu tena.
Amna.
Wewe achana na mimi wewe.
Mwando. Mwando.
Unawaka,
Mwando.
usiniache nikiwa peke yangu, nakuja mbele zako sasa, siri ya moyo, siri ya moyo, Mungu natumai